Maalum kwa sababu linakumbana na madhila mbalimbali yakiwemo unyanyasaji wa aina mbalimbali, kunyanyapaliwa na kufanyiwa vitendo vingine vyovyote ambao tunavifahamu katika jamii zetu. Kwa ni kundi maalum ambalo kama serikali, kama jamii, kama mtu mmoja mmoja tunatakiwa kuwalinda, kuwasaidia na kuona kwamba tuna wajibu wa kupambana na changamoto wanazokumbana nazo. Mila na dini zisizo na hitilafu, mila na dini zisizo na hitilafu haziwezi kuruhusu wajane kunyanyaswa. Kimsingi, ukisoma vitabu vitakatifu, ukisoma Biblia, ukisoma Korani tukufu, zinatuelekeza kuwatazama wajane na yatima katika dhiki zao, zinatuelekeza katika jamii, mtu mmoja mmoja, kama nchi, kuwasaidia na kuwalinda dhidi ya unyanyasaji wa aina yoyote. Kwa kama kuna mila ama dini ambayo inaruhusu unyanyasaji, ukatili dhidi ya hawa akina mama, basi mila hiyo ina hitilafu, haiko sawa sawa. Kwa maana hakuna dini iliyo nzuri wala imani ya mila iliyo nzuri ambayo inaruhusu kuwafukuza wajane katika nyumba za ndoa zao, ambayo inaruhusu kuwanyang'anya mali walizozichuma na wenza wao, ambazo zinaruhusu kudhulumiwa haki zao za msingi kama ardhi na vinginezo na zinginezo, ambazo zinaruhusu wakati mwingine hata kunyang'anywa watoto. Kwa hiyo hakuna mila iliyo nzuri inayoruhusu hiyo. Kama kuna mila kama hiyo inaruhusu hiyo, mila haiko sawa sawa. Kwa nachotaka kusema ni kwamba sisi kama jamii, kama serikali, kama mtu mmoja mmoja, tunao wajibu mkubwa kabisa wa kuwalinda, kuwasaidia wajane katika changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo kutokana na kuondokewa na wapendwa wao.
Wito wetu kwa jamii ni kwamba jamii iache kuwafanyia wajane vitendo vya ukatili, vya udhalilishaji, vya uonezi ambavyo vinawafanya wawe na uchungu, ili kwamba wale wamama wanaporudi katika jamii zao basi waweze kuishi kwa amani. Na mama anapokuwa na amani, tunajua familia inakuwa na amani, jamii inakuwa na amani, kanisa linakuwa na amani. Maana mama akipoteza amani, kila mahali pia panakuwa na hali ya kukosekana kwa amani. Kwa hiyo wito wetu ni jamii iachane na mila, desturi potovu za kuwakandamiza na kuwaonea wajane, ili pia watambue kama ni sehemu ya jamii ambao wanahitaji pia kutendewa haki. Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kuwepo kwenye kongamano hili, hasa zaidi siku ya leo ambayo tumesikiliza mambo mengi ambayo katibu mkuu amekuwa akitueleza mahali pale na kututia moyo kama wajane. Kumbe nimetambua ziko fursa nyingi za wajane kwenye halmashauri ambazo wakati mwingine sisi tumeziachia bila ya kujua kwamba tungeliweza kupata fursa hizo. Mimi ni miongoni wa wamama wajasiriamali pia, lakini kwamba wakati fulani nimeshindwa kupandisha mtaji wangu kwa sababu ya kutokujua kwamba kumbe kuna fursa ambazo kama wajane tungeliweza kwenda pale, hasa kama kikundi pia tukapata mitaji, kuongezewa mitaji na misaada mbalimbali. Katika hilo ninamshukuru Mungu sana. Jambo la pili, nimeona katibu mkuu anaumizwa au anatamani kuwainua wajane sana. Hamu yake na kiu yake ni kuona kwamba wajane tunainuka, tunazijua na haki zetu. Unajua wakati fulani tumenyang'anywa haki zetu wajane kwa kutokujua. Na kwa nini kwa kutokujua? Ni kwa sababu ya kutokuwa na vitu kama hivi, makongamano na watu ambao wako ngazi za juu wanaojua mambo ambayo yangeliweza kutusaidia kama wajane. Katika hili limenipa namna fulani ya kupanuka kiufahamu na kuwasaidia wamama wajane wenzangu ambao nimewaacha kule Mbeya katika eneo lile ambalo nipo ninatumika pamoja nao, kwamba kumbe tusijiachilie tukasema basi Mungu anajua, wakati kumbe kuna sheria, kuna vitu ambavyo vinaweza kukusaidia